Moja ya vitu ambavyo nilikuwa nikidhani na nikifikiria na baadhi ya watu pembeni wanazungumza, wanaona kama Wazanzibari hawatendei haki wa Tanzania bara kwa ujumla kwenye upande huu wa ACT. Mnajenga sana ACT Wazalendo Zanzibar, hamuoni kwamba mnakosa nafasi ya Tanzania bara?
Nadhani tuwe wa kweli kwamba ukiziangalia siasa zilivyo na jinsi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyo, pamoja na kwamba tunajisifu kwamba tuna muungano, lakini bado utakuta nafasi ya ushawishi wa siasa katika pande hizi mbili uko tofauti. Si rahisi kwa Wazanzibari kuwa na nguvu kubwa ya ushawishi katika ujenzi wa siasa za Tanzania bara, kama ambavyo si rahisi ninavyodhani mimi kwa wanasiasa kutoka Tanganyika kuwa na ushawishi mkubwa kwa upande wa Zanzibar. Yes, tunapotoa maoni tunaweza kuvutia watu na hisia wakatusikiliza, lakini nadhani ni kawaida hasa ya wananchi wengi kupenda kuona watu ambao wananasibiana nao, na kwa hivyo ni kweli tunakwenda tukifanya kazi kwa upande wa bara. Mimi bahati mbaya kipindi hichi kutokana na hali yangu siku nyingi sikufanya za shughuli, lakini huko nyuma nilikuwa nikishiriki. Lakini tumeona wenzetu Mheshimiwa Juma Duni Haji ameshiriki karibuni tu, alikuwa katika kampeni za uchaguzi katika majimbo mawili yale ya Buhigwe na Muhambwe katika mkoa wa Kigoma. Lakini vile vile Mheshimiwa Othman Masoud Othman alifanya ziara katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nadhani jukumu hili zaidi linategemea zaidi viongozi wetu ambao wapo upande wa bara. Sisi tunaweza tukatoa msukumo, tukasaidia, tukawemo katika harakati, lakini kama ambavyo kwa Zanzibar watategemewa zaidi viongozi wa upande wa Zanzibar, nadhani jukumu hili zaidi ni viongozi wa upande wa Tanzania bara. Na nikwambie tu kwamba ni kweli kwamba harakati hazijakuwa za msisimko mkubwa, lakini hivi sasa tunavyozungumza tumo katika harakati za kutengeneza mpango mkakati wa chama, umeona, strategic plan ambayo ndio itatuongoza vipi tufanye harakati zetu katika maeneo yepi na tumejiwekea malengo yepi. Kwa hivyo tupo tunafanya harakati, lakini pia kama tunavyojua vile vile hasa kwa upande wa bara hizo harakati zenyewe za kisiasa zimekuwa haziruhusiwi. Tumeona karibuni hapa kwamba vyama vingi vya siasa vikifanya kazi vinaingiliwa kati ya jeshi la polisi. Tumeona hata katika uchaguzi mdogo kwa mfano wa udiwani uliofanyika katika jimbo la Mbagala kule karibuni, mgombea wetu Mheshimiwa Shawaji Mketo alipigwa na polisi, lakini viongozi wetu hata katika kikao cha ndani walichokuwa wanazungumza na mawakala siku moja kabla ya uchaguzi pia walivamiwa na polisi na kukamatwa. Kwa hivyo kumekuwa hakuna uhuru wa kufanya shughuli za kisiasa vile vile, lakini kwa jumla niseme kwamba nakubali kwamba tuna dhima ya kujitazama upya, na nadhani hilo litakuwa ni miongoni mwa mambo yatafanyiwa kazi wakati tunapanga na kuendeleza mkakati wa chama kuelekea mwaka 2025.
Mmeyakataa matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2020 lakini mmekubali kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Je, huoni sasa chama chenu kimekosa msimamo, hivyo hamwezi kuaminiwa tena na wananchi,
Hapana, nadhani ukitembea,
au hamtakiwi kuaminiwa na wananchi kutokana na hiki ambacho kimetokea kwenu?
niseme kwamba ukitembea hapa Zanzibar utaona wananchi wanavyotuamini sana, na wananchi wenyewe wanajua ni sababu zipi na mazingira yapi yalipelekea sisi kukubali kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa. Haukuwa uamuzi rahisi, na nakumbuka niko hospitali Al-Rahma hapa kisiwani Unguja wakati marehemu Maalim Seif alipokuja kuniona na tukashauriana wakati ule baadhi ya viongozi wetu wakiwa bado wako katika mikono ya vyombo vya dola, tukawa tunashauriana kwamba ikiwa litakuja pendekezo au itakuja barua ya kutaka tupeleke jina la makamu wa kwanza rais, tunafanyaje? Na tukashauriana na kukubaliana, na baadaye ikawa ni uamuzi wa chama kwamba tushirikishe viongozi na wanachama wenyewe mara hii, ili ni uamuzi wa pamoja. Kwa hivyo uamuzi ule ulichukuliwa na chama baada ya kushirikisha ngazi zote. Waliitwa viongozi wa majimbo na matawi katika mikoa yote ya kichama 11 ya Unguja na Pemba, na baada ya mawazo yao kuonesha kwamba zaidi ya 80% walitaka tushiriki katika serikali ya kitaifa, tulikubali. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba Hatukuyatambua matokeo, lakini tumekubali kuingia katika serikali. Sisi hatukuingia kwa kuzingatia matokeo ya uchaguzi. Tulijua kwamba matokeo yale hayaakisi matakwa ya wapiga kura, lakini tulisema kutokana na hali ilivyokuwa kwa Zanzibar kwa wakati ule, kubakia kwa nje serikali kungeendeleza tu vipigo, maumivu makubwa zaidi kwa wananchi, na athari zake katika miaka 5 ijayo kwa Zanzibar zingekuwa kubwa zaidi, hasa kwa wanachama wa ACT Wazalendo. Na kwa hiyo tulidhani kwamba tumetazama maslahi makubwa zaidi ya nchi, lakini kuwemo kwetu katika serikali ya umoja wa kitaifa hakujatufunga midomo. Na ndio maana ukisikiliza viongozi wetu, ukimwangalia makamu wa kwanza wa rais ambaye amefanya ziara pamoja na sisi wenzake katika maeneo mbalimbali pamoja na Pemba, ukisikiliza kauli zake, matamshi yake, bado tunasimamia mambo yale yale ambayo ACT Wazalendo tunayasimamia, na yale mambo ambayo tunataka yafanyiwe marekebisho ili yale ambayo yalifanyika 2020 na huko nyuma yasijirejee, tumekuwa tukiyasemea kwa nguvu zaidi. Na ninavyofahamu kutokana na briefing ambazo tumepewa na mwenyewe ni kwamba si tu kwamba tunayazungumza katika majukwaa ya kisiasa, lakini kama ilivyokuwa dhamira wakati tulipokubali kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu Maalim Seif alipokubali wakati ule kulikuwa kuna mambo ambayo alimwambia Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi kwamba lazima yafanyiwe kazi, na mambo hayo aliyaandika. Na bahati nzuri sasa Mheshimiwa Othman Masoud Othman akishirikiana na sisi wenzake katika chama ndio ambayo anayafanyia kazi, na hivi tunavyozungumza kuna waraka ambao unapendekeza hatua gani zichukuliwe ili kufikia malengo yale ambayo Maalim Seif alikubaliana na Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hivyo lengo letu la kuwemo ndani si kwa sababu tunataka nafasi, sisi si washamba wa kutaka nafasi za kisiasa au labda watu tunaojali nafasi. Mwaka 2015 na 2016 tunajua sote kwamba tulihususia uchaguzi wa marudio kwa kuamini kwamba hauakisi matakwa ya wananchi. Kwa hiyo ingekuwa tunataka nafasi tungelishiriki wakati ule, lakini kwa mara hii tumesema tuna haja ya kuwemo ndani ili kupush, kusukuma mabadiliko tunayotaka tukiwa ndani, na vile vile sisi tulikuwa nje tuendelea kusukuma kutoka nje. Kwa hivyo sidhani kama kumepunguza imani ya wananchi, na ndio maana ukienda ukizama hali ya kisiasa hivi leo unakuta kwamba imani ya wananchi kwa ACT Wazalendo sio tu iko pale pale, lakini inaendelea kuongezeka kila uchao.
Lakini wanasema kwamba kukubali kwenu kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar ni ishara kwamba mmekubali matokeo ya uchaguzi wa 2020.
Hapana, na msimamo wetu umebakia wazi wazi kwamba hatujatambua matokeo yale, wala hakuna kauli hata moja iliyotoka upande wetu sisi kusema kwamba tumeyatambua matokeo yale.
Lakini kwamba serikali imewapa nafasi baada ya nyinyi kushika nafasi ya pili, Jussa.
Nasema inaweza kuwa ni kigezo ambacho kimetumika, lakini sisi hatutambui kwamba tumetoka nafasi ya pili. Sisi tunaamini kwamba uchaguzi ungekwenda katika misingi ya uhuru na haki, serikali ya umoja wa kitaifa hii ingeongozwa na ACT Wazalendo. Lakini katika hili, unajua katika siasa mara nyingine, na si katika siasa tu, katika hali zozote ngumu ambazo unakabiliana nazo, mara nyingine unakuwa huna choice, huna chaguo baina ya jambo zuri na baya. Unabidi uchague baina ya mambo mawili mabaya. Kuna baya zaidi na kuna baya afadhali. Kwa hivyo ambao wazungu wanasema una evil and lesser evil. Kwa hivyo sisi tuliamua lesser evil kwa katika wakati ule kwamba kubakia kwetu nje kutokana na uzoefu tuliopata kutoka mwaka 2015 hadi mwaka 2020, tunaamini Zanzibar na chama kiliathirika zaidi. Kwa hiyo tuliamini kwamba kwa sasa tunahitaji kuwa ndani kusukuma, si kwa sababu tunaamini kwamba tunapaswa kuwa na makamu wa kwanza rais na mawaziri wawili. Tunaamini kwamba matokeo ya uchaguzi yangelikuwa yameheshimiwa, rais wa serikali hii ya umoja wa kitaifa angetoka katika ACT Wazalendo na mawaziri wengi wangetoka kwetu. Lakini katika mazingira tuliokuwa nayo tumesema hapana, hatuwezi kubakia kwa nje tukapiga kelele tu, tunapaswa kuwa ndani na kusukuma ile ambayo tunaamini yana maslahi kwetu na kwa Zanzibar tukiwa ndani ya serikali.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dari Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa.